Sisi kwa majina naitwa Nancy Chemweno, mimi mkaaji wa Kigonor.
Anza kwa jina.
Kwa kusema kweli sisi hatujaandikwa hata ile ya wajane. Sasa sisi tuko tu kwa ajili tangu hii process hata tujaisikia. Sasa ni director sasa siku yenye alituandika si tukapata sasa msaada. Sasa tuoni ya wajane, si tuko tu sijui tu, sasa sijui hata kusema, unajua Kiswahili nasumbua mimi sana.
Na sasa hizi siku zote apart from director, nyinyi mmekuwa mna survive aje?
Sisi tuna survive tu, yani kimungu Mungu, yani unajitafutia alafu watoto wapate. Yani sisi hakuna siku serikali ametusaidia, sisi tunajitafutia.
Hebu tueleze baadhi ya changamoto, challenge, yale zile shida ambazo mnapitia kama wajane kwa kifupi tu.
Tunapitia mashida nyingi. Unajua saa hii sasa watoto wako nyumbani kwa hii corona. Sasa hakuna kitu wenye wanakula. Sasa inafaa mama ujikakamue utafutie, na kama unakosa wanakuja kulala hivyo. Sasa director vile ametukumbuka tukaona ni mzuri, ametuona sisi kama si ni wajane.
So unaambiaje serikali kwa sababu mulipoteza waume zenu au ndio mlikuwa mnawategemea, sasa hamna mtu wa kutegemea, unaambia serikali ifanye nini?
Atuone kwa ajili
Hebu nataka tu useme ile sisi kama.
sisi kama wajane tunataka serikali atuangalie kwa ajili tuko chini sana, hakuna kitu yenye watoto watakula, na saa hii sasa hakuna mtu mwenye tunamtarajia. Sasa tunatarajia serikali tu atuone sisi wajane.